Naibu Rais William Ruto amekutana na wajumbe kutoka kaunti ya Kajiado ili kunadi sera zake pamoja na kuwapa ahadi wakaazi wa Kajiado, huku viongozi waliotembea na kiongozi huyo wakikashifu vuguvugu la Azimio la Umoja.
Na wewe pamoja, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na
Sisi tuko kwa bottom up, tuko kwa Hustler Nation na hatubanduki, tuko hapo na tunabaki kujenga serikali. Na kwa imani ya Mungu sisi tuko na hakika kwamba Mungu atatufikisha mahali ambayo tunataka kwenda. Na mahali tunataka kwenda ni kuchukua State House pamoja na wewe. Tunajua kati ya ranking ya the most poor counties, Samburu ikiangaliwa tuko number 46 out of 47. Sijui ni gani hiyo inakuanga nyuma yetu. Kwa hivyo kumaanisha kwamba sisi bado tunahitaji hata basic things, ile mahitaji ya lazima.
Mpango ni bottom up. Na form ni Hustler Nation. I just want to encourage you, Your Excellency, I am happy to see that these are leaders in the church. And women don't have a lot of space. But there is no church, and Askofu anajua, there is no church in this country ambaye inaweza kusimama bila wakina mama. Na makanisa yote imeshikiliwa maybe 80% na wakina mama. Ni nyinyi mmejenga kanisa. Kwa hivyo ni vizuri tukisema maombi yetu ni nyingi na ndio inasimamia manyumba yetu, inasimamia nchi na inasimamia viongozi.
Hiyo mlisikia mkutano ilikuwa kwa Raila huko. Si mnaijua hiyo mkutano? Brokers wawili wanasimama ati kusema ati huyo governor ya Nyandarua na mwingine anaitwa Murathe. Ati wanasema walidanganya Wakikuyu wachukie nani? Raila. Ati na sasa wataenda tena kuambia Wakikuyu wampende. Itawezekana hiyo? Haiwezekani.
Alikuwa anasema asaidii watu kwa sababu ako nje ya serikali. Siku ameingia handshake, amechukua barabara yote amepeleka Kisumu. Kuna barabara ameleta Samburu? Kuna maji ameleta Samburu? Ndio Wakamba wametoroka yeye, watu ya pwani wametoroka yeye, kwa sababu alikuwa anajificha kusema hawesaidia kwa sababu ako nje. Siku ameingia kwa Uhuru Kenyatta, ameanza kutupiwa vitu kidogo kidogo, apelekee watu yake, yote amepeleka kwao.
Kila wakati, na nyinyi ni akina mama wa kanisa, kila wakati tunamuona naibu wa rais akipiga magoti kanisani akiomba. Mimi yeye pekee ndio nimeona kwa wale aspirants wa rais akiwa anasema anategemea Mungu.
Mimi najua Kajiado County yetu, karibu kila kanisa, kila dhehebu iko mkono ya Mheshimiwa William Ruto.
Tunasema tuko na mpango ya bottom up, na hiyo bottom up ndio sum total ya hiyo. Tunasema wale ambao hawawezi kulipa hospitali ni wale wako bottom, wale hawana kazi ni wale wako bottom, wale walalala njaa ni wale wako bottom. Ndio tunataka tuwafanye nini? Tuwainue. Ndio hiyo, tunaelewana? So hiyo ndio tunapanga, na mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango, Mungu akitujalia, tutaitekeleza kwa manufaa ya wananchi wote wa Kenya.
Safari yangu tatembea.